Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Ilembo lo tibaki leko tanga toba oba. Na lona lole lohenga. Eshobo ngole mo oya. Omolela iyo.
Mfalme, Mungu wa miungu, tunasema asante kwa maana mtumishi wako tayari ameenda kusimama ili kuweza kunena yaliyo mapenzi yako. Acha sasa mwenyewe unene kama Mungu na yeye awe spika tu. Asante kwa maana utukufu wako utaenda kuonekana. Tunahitaji Bwana mapenzi yako yatimizwe na kila mainuko ya kipepo yapate kushindwa. Asante kwa utukufu wako daima, kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nikitazama nyuso za watu ni kama vile wana huzuni. Ukiangalia kila mmoja ana amani, ana furaha, ana masikitiko. Ni kwa nini? Rafiki, ndugu, jirani ambaye tulikuwa tukiishi naye ametuacha. Sema amen.
Amen.
Lakini tukisoma kitabu cha Wafilipi ile sura yake ya 4 mstari wake wa 4, maandiko yanasema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahi. Sema amen.
Amen.
Ni lazima katika maisha tunayoishi tuna furaha. Furaha ni tunda, furaha ni tabia ya kimungu. Sisi ambao tunamjua Kristo, hata kama ndugu amelala, ni lazima tuna furaha. Sema amen. Ni lazima tuna furaha. Tukisoma kitabu cha Ufunuo ile sura yake ya 14 mstari wake wa 13, maandiko yanasema nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafa katika Bwana tangu sasa, nao asema Roho, maana matendo yao yatafuatana nao. Sema amen.
Amen.
Ni heri kufa katika Kristo, ni baraka kufa katika Kristo, kuna usalama. Na huyu ajafa, amelala, ametulia. Tunaamini ya kwamba siku moja tutakuwa naye. Sema amen.
Amen.
Lakini ni ole tukifa kinyume na mapenzi ya Mungu. Ni laana tukifa tofauti na mapenzi ya Mungu. Lakini tukifa ndani ya Yesu Kristo kuna baraka, kuna neema. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mateso ya mtumishi wa Mungu ni ya muda mfupi, ya kitambo. Na wakati tunapoteza watumishi wa Mungu, wakati tunakuwa watumishi wa Mungu, mateso yetu ni ya milele. Lakini mateso ya mtumishi wa Mungu ni ya kitambo. Tukisoma kitabu cha Mhubiri ile sura yake ya 3 mstari wake wa 2 unasema hivi, kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Hakuna mwanadamu ambaye amejua siku ya leo kama tutakuwa mahali hapa. Ni mpango wa Mungu. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo kila mwanadamu ni lazima apitie katika njia hii. Ayubu ile sura yake ya 14, maandiko yanasema kwamba kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi ni fupi, tena zimejaa taabu. Yaani maisha tunayoishi ni maisha ya taabu, maisha ya huzuni, lakini kitu cha msingi ni kuwa ndani ya Kristo. Kitu cha msingi ni kumtafuta Bwana ili hata tukifa siku moja tuweze kuishi na milele. Na Mungu atubariki. Amen.
Asante Yesu. Ninakushukuru Mwenyezi Mungu wa zamani zote, mfalme wa falme, Mungu wa miungu. Tunasema asante kwa maana mtumishi wako tayari ameenda kusimama ili kuweza kunena yaliyo mapenzi yako. Acha sasa mwenyewe unene kama Mungu na yeye awe spika tu. Asante kwa maana utukufu wako utaenda kuonekana. Tunahitaji Bwana mapenzi yako yatimizwe na kila mainuko ya kipepo yapate kushindwa. Asante kwa utukufu wako daima, kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nikitazama nyuso za watu ni kama vile wana huzuni. Ukiangalia kila mmoja ana amani, ana furaha, ana masikitiko. Ni kwa nini? Rafiki, ndugu, jirani ambaye tulikuwa tukiishi naye ametuacha. Sema amen.
Amen.
Lakini tukisoma kitabu cha Wafilipi ile sura yake ya 4 mstari wake wa 4, maandiko yanasema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahi. Sema amen.
Amen.
Ni lazima katika maisha tunayoishi tuna furaha. Furaha ni tunda, furaha ni tabia ya kimungu. Sisi ambao tunamjua Kristo, hata kama ndugu amelala, ni lazima tuna furaha. Sema amen. Ni lazima tuna furaha. Tukisoma kitabu cha Ufunuo ile sura yake ya 14 mstari wake wa 13, maandiko yanasema nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafa katika Bwana tangu sasa, nao asema Roho, maana matendo yao yatafuatana nao. Sema amen.
Amen.
Ni heri kufa katika Kristo, ni baraka kufa katika Kristo, kuna usalama. Na huyu ajafa, amelala, ametulia. Tunaamini ya kwamba siku moja tutakuwa naye. Sema amen.
Amen.
Lakini ni ole tukifa kinyume na mapenzi ya Mungu. Ni laana tukifa tofauti na mapenzi ya Mungu. Lakini tukifa ndani ya Yesu Kristo kuna baraka, kuna neema. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mateso ya mtumishi wa Mungu ni ya muda mfupi, ya kitambo. Na wakati tunapoteza watumishi wa Mungu, wakati tunapoua watumishi wa Mungu, mateso yetu ni ya milele. Lakini mateso ya watumishi wa Mungu ni ya kitambo. Tukisoma kitabu cha Mhubiri ile sura yake ya 3 mstari wake wa 2 unasema hivi, kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Hakuna mwanadamu ambaye amejua siku ya leo kama tutakuwa mahali hapa. Ni mpango wa Mungu. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo kila mwanadamu ni lazima apitie katika njia hii. Ayubu ile sura yake ya 14, maandiko yanasema kwamba kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi ni fupi, tena zimejaa taabu. Yaani maisha tunayoishi ni maisha ya taabu, maisha ya huzuni, lakini kitu cha msingi ni kuwa ndani ya Kristo. Kitu cha msingi ni kumtafuta Bwana ili hata tukifa siku moja tuweze kuishi na milele. Na Mungu atubariki. Amen.
Hawa wanywaji wa pombe mtakapomuona iko barabarani analewa, aidha iko sehemu anakunywa, hata fimbo pigeni, maana ndio uvunjifu wa maadili. Labda watateketeza, wataenda kuteketeza hivi ili kwamba wasiendi kuharibu hii familia ambazo zinakuja nyuma yetu, maana kuna wengi familia ambayo inatutegemea sisi. Kwa hiyo ndugu zanguni, acha nimalizie kwa hili. Tuna mchakato kila mwaka, endapo mwanajamii una kazi ya kujenga nyumba, ufyatuaji wa tofali, sheria ni kwamba unatakiwa uandike barua ya ombi. Ukishaandika barua ya ombi, basi unapeleka barua yako kwa kiongozi wa kijiji. Kiongozi wa kijiji anasaini, unakuja kuipeleka kwenye ofisi ya zoni. Ofisi ya zoni nayo inachukua majukumu ya kusafirisha ngazi husika.
Sio kuanza kufyatua huku hujaandika, huku hujapata kibali cha kufyatua tofali. Angalieni ili msije kubomolewa nyumba zenu, aidha kubomolewa tofali zenu. Na kuna wale ambao wanaandika maombi yao hawatekelezi vigezo. Katika ombi yako la kuomba kibali cha kufyatua tofali, unatakiwa uandike majina yako kamili ya fomu, baadaye uandike anwani yako, either address na
Wajomba mtu. Basi kama hawajakuwa tayari, tuweze kukaribisha kijiji cha F3, kijiji cha F3 pamoja na G3 ikiwa hapo karibu. F3 na G3 wasogee wapigwe picha. Kijiji cha F3 na G3. Grupe bingwa, grupe bingwa, grupe bingwa. Tuwe haraka kidogo kwa sababu muda sio rafiki. Kanisa, karibu kupigwa picha.
Sawa, tunaendelea, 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 tunaendelea.
Batere, batere.
Kwani mimi. Ndio vitendo hivi naonekana yangu nini hapo wewe? Onesha huko wewe. Si. Basi.
Amipange. Tome heshima ya mwisho, tome heshima ya mwisho. Panga mstari. Heshima ya mwisho, heshima ya mwisho. Heshima ya mwisho, heshima ya mwisho. Heshima ya mwisho.
Angalia usimwangushe siso. Eli umano na hiyo. Yaani tu umwe bya bitondo bya.
Yaani uno. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndio. Nimefika malaloni. Acha nimwalike mchungaji wa Kilongo aweze kuomba Mungu kwa ajili ya mahali hapo.
Tunakushukuru Mwenyezi Mungu unaishi mahali pa mbingu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka. Baba, tunanena asante na shukrani kwa sababu ulikuwa pamoja nasi. Kama tunaomba Baba, yote ambayo yatakayotendeka hapa chini ya mkono chako, chini ya mkono wako. Tunaachia malaika zako kutoka mbinguni wawe pamoja nasi katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ndio, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Baba.
Tunaenda kusoma kitabu cha Mwanzo. Tutasoma sura ya 3 mstari wake wa 19. Biblia inasema, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Amen. Amen. Tushushe mwili ndani ya kaburi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaenda
Soma kitabu cha Wafilipi, Wathesalonike sura ya 4 mstari wake wa 4. Kitabu cha Wathesalonike 4 mstari wake.
Alafu nilikuwa nakutafuta kwanza tuongee. Mimi tunaonana. Wewe utawahi kwenda? Mimi na mimi tena. Tena hivi. Wewe hapana, wewe utafika tena hivi. Hapana, tena hivi. Tena pamoja sasa. Wewe tena na salama dogo.
Umefanya kazi, umefanya kazi.
Umefanya kazi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Ndio, tunaenda kusoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wake wa 13 hadi 14. Biblia inasema, lakini ndugu zangu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. 14. Maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao Waliolala katika Yesu, Mungu atawaleta pamoja naye. Amen.
Amen.
Basi tunahitaji neno la mwisho kutoka kwa familia ikiwa wapo, na ikiwa wapo basi tupate neno la mwisho kutoka kwa kijiji.
Familia, neno la mwisho.
Labda kuna neno kutoka familia.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.